Hakuna Mungu kama yeye. Yaani haijawahi kutokea na haijitokea.
Amen.
Amina.
Amen.
Na kama unaamini hakuna Mungu kama yeye, hebu imba kwa kumaanisha moyoni. Mwombe Mungu, hakuna Mungu kama wewe na haji kutokea. Haleluya. Hebu nisikie vigelegele kwa Yesu. Ukisikia kucheza cheza. Ukisikia kunyanyua kiti nyanyua. Ukisikia kurukaruka hebu ruka. Twende. Aha. 1, 2, 3, twende.
Yesu. Sijaona. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ah. Ay, ay, ah. Bado si easy. 1 2 3. Ah! Sijaona, sijaona, si. Cheza nione. Sijaona bado. 1 2 3 2. Sijaona. 1 2. Luka, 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 Luka. Ah! Luka, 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 Luka. Ay, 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 ay. Bado, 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 bado. Sijaona watu wakimchezea Bwana hapa. Naona kama tunacheza. Oh! Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ah! Ay, ay, ay. Ah! Ay, ay, ay.
Kama tai.
Kama tai.
Hey, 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 kama tai.
Kama tai.
Hey. Yeah, naruka kama tai. Naruka kama tai.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Naruka kama tai.
Yeah. Naruka kama tai.
Naruka kama tai.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Naruka kama tai.
Yeah. Naruka kama tai.
Naruka kama tai.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Naruka kama tai.
Yeah.
Tucheze kidogo. Unaweza kucheza. Yesu.
Yesu.
Hey, Yesu.
Oh, Yesu.
Hey, Yesu.
Oh, Yesu.
Hey, Yesu.
Oh, Yesu.
Hey, Yesu.
Hey, Yesu.
Haya mambo umefanya.
Oh, Yesu.
Hey, wewe Yesu. Hey, mambo unafanya.
Hey, Yesu.
Hey, Yesu. Utubariki watoto wako. Hey, Baba we.
Baba.
Hey, Baba we. Hey, Baba we. Mambo umefanya. Hey, mambo we. Hey. Ah. Ji. Chukua kitambaa chako. Kama na kitambaa chukua namna hii. Kama na kitambaa chukua namna hii. Nione watu wakichukua vitambaa. Una kitambaa chako. Nataka tupeperushe bendera. Yesu Kristo yuko hapa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya. 1, 2, 3. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? 1, 2, 3. Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Ah, luwe.
Luwe.
Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Yesu, Yesu.
Yes.
Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Mwangalie jirani yako. Anaruka. Ah! Wa, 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 wa. Emmanuel, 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 Emmanuel. Yeah, yeah, yeah. Ya, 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 ya. Hey, hey, hey. Hey, hey, Emmanuel. Kwele Emmanuel. Kwele Emmanuel. Kwele Emmanuel. Kwele Emmanuel. Kwele Emmanuel. Kwele Emmanuel. Ya. Hallelujah. Hey.
Hallelujah.
Hey.
Tunaenda kumuita Baba. Tunaenda kumuita Baba. Hallelujah. 2, 1, 2, 3, twende. Baba, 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 Mungu wa maajabu. Mungu wa maajabu, Mungu wa maajabu, Mungu wa maajabu, Mungu wa maajabu, Mungu wa maajabu. Tunarudia tena. Tunarudia tena mara ya mwisho. Tunamuita Baba mara 10. Hallelujah. A 1, a 2, a 1, a 2, a 3, twende. Baba, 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 Baba. Vigelegele kwa Yesu. Mungu wetu anastahili Sifa, heshima na utukufu. Yeye peke yake ni Mungu wa miungu, alikuumba wewe na mimi. Hakuna Mungu mwingine. Yesu Baba wastahili. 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 Yesu Yesu unastahili sifa, heshima na maabudu. Baba wastahili. Yesu Yesu wewe peke yako wastahili. Yesu Yesu unastahili sifa Bwana, unastahili kuabudiwa Yesu, wastahili. Yesu Yesu Baba wastahili. Mwadhimishe Mungu, mwadhimishe Mungu kwa kinywa chako. Mwambie unastahili sifa, mwambie unastahili utukufu, unastahili maabudu haya Bwana. Uliniumba nikuabudu, uliniweka nikuabudu, uliniumba nikusifu. Mwambie Mungu unastahili, mwambie Mungu unastahili, mwambie Bwana unastahili. Yesu, wewe peke yako unastahili wewe. Wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mkuu wa wakuu, wewe ni mwamba wa miamba. Hakuna jambo jingine linalokushinda Bwana. Asante Jehova, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mwambie Yesu peke yako ubarikiwe, liinuliwe jina lako.
Umetupa neema ya kuwepo mbele za uso wako katika siku ya leo. Asante kwa jinsi ya Bwana umetupa neema ya kuwepo mikononi mwako katika siku ya leo. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu, mwenye nguvu zote na mamlaka zote, kimbilio, tegemeo, msaada na ngome. Ni wewe peke yako ambaye Bwana haujafananishwa na chochote kile na wala utafananishwa. Asante Bwana kwa sababu heshima, sifa na utukufu ni vyako katika asubuhi. Tunasema asante kwa sababu Baba yetu na Mungu wetu umetukusanya kwa makusudi maalum ili useme nasi, ili utuongoze, ili tuwezeshe, ili Bwana utatuhudumia katika siku ya leo na katika nyakati huu. Tunakutukuza Mfalme, tunakuinua Mfalme, tunasema asante kwa ajili ya mambo yote. Heshima, sifa na utukufu ni kwako Baba. Wakati huu mtumishi wako anapokwenda kusimama, wingu la Roho Mtakatifu likamfunike, uwepo wako na baraka zako zikashuke na kuhudumia watoto wako. Tunahitaji kukusikiliza wewe peke yako kwa wakati huu. Mioyo yetu tunaiweka tayari kupokea katika asubuhi ya leo. Tunasema asante, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuseme amen. Hebu mpigie makofi Bwana Yesu makubwa mbinguni. Karibu sana katika ibada ya leo. Mwambie na wapili na watatu. We mwambie, mkaribishe tu. Mkaribishe. We mkaribishe. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada hapo nimlete mnenaji wa asubuhi ya leo akuletee ujumbe wa neno la Mungu. Mambo mengine yataendelea. Leo tuna mambo mengi mazuri tu. Hebu sikiza mkate ambao Roho Mtakatifu amekuandalia asubuhi ya leo. Umeokwa, umewekwa Blue Band, kila kitu kiko vizuri. Uonje radha ya mkate wa asubuhi ya leo. Usiogope, Bwana anakupenda. Karibu mtumishi wa Mungu. Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupungiane mkono hewani. Amen. Amen. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa kunijalia kupata nafasi siku ya leo, siku maalum kabisa. Namshukuru sana Mungu. Bila kuchelewa, tuende kwenye neno la uzima. Somo letu la leo, asubuhi ya leo, linasema ukarimu. Andika ukarimu. Somo hili, neno hili litakupeleka sehemu ya baraka, litakupeleka sehemu ya urafiki, litakupeleka kuonekana kuwa una upendo wa Kristo, litakupeleka katika hali njema hata kutembea au kutembelewa. Tuko pamoja eh? Hata kutembea au kutembelewa. Moyo wa ukarimu upoje? Tutaangalia moyo wa ukarimu upoje, lakini tutaangalia faida ya moyo wa ukarimu. Kitabu cha Isaya sura ya 3 na mstari ule wa 10, Biblia inasema, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Sasa moyo wa ukarimu upoje? Moyo wa ukarimu, andika moja ya Kirumi. Moyo wa ukarimu huwa una huruma. Moyo wa ukarimu huwa una huruma.
Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 40 hadi 42. Biblia inasema akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Haleluya. Yesu ndani yake alibeba moyo wa huruma kwa dunia nzima. Kwa sababu alibeba moyo wa huruma, alikuwa yuko tayari kupitia mateso ili wewe mtu ulioko hapa upate kuokolewa. Sema amina. Alipomuona mhitaji, alipomuona amekuja kumuomba kitu cha uponyaji, Yesu alimuonea huruma sana. Akasema na mimi nataka, takasika, kwa sababu Yesu Kristo ana mamlaka juu ya magonjwa yote, juu ya mapepo yote, juu ya nguvu za giza zote. Yesu ana mamlaka yote. Haleluya. Pointi ya pili, moyo wa ukarimu huwa unajali wengine. Moyo wa ukarimu huwa unajali wengine. Pointi ya tatu, pointi ya Kirumi, unaandika tatu ya Kirumi. Huwa unapenda kutenda matendo mema. Moyo wa ukarimu huwa unapenda kutenda matendo mema. Pointi ya nne, moyo wa ukarimu huwa unakaribisha wageni. Ukisoma Waibrania 13:1-2 anasema upendo wa ndugu na udumu. Msisahau kufadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo kwa kupitia ukarimu na wewe unaendelea kukaribisha wageni, unaweza kujikuta huyo umemkaribisha amebeba ujumbe wa Kristo. Huyo unayemkaribisha amebeba neno la Kristo, amebeba baraka yako. Haleluya. Hebu tupungiane mikono hewani. Tuko pamoja eh? Mungu akubariki. Daktari Luka anaandika jinsi Paulo alivyofadhiliwa, alivyokaribishwa na mkuu wa kisiwa, na matokeo yake kuna mambo pale yalifanyika ya kimungu, ambapo habari kaenea kwenye kisiwa chote ikawa baraka. Kupitia mtu mmoja kwa ukarimu wake akajikuta kisiwa chake au nchi yake inapata baraka. Unaweza kuwa na moyo wa ukarimu, kupitia moyo wa ukarimu wako familia yako ikabarikiwa, mtaa wako ukabarikiwa, ukoo wako ukabarikiwa, nchi yako ikabarikiwa, shule yako ikabarikiwa, kazini kwako ukabarikiwa, na majirani wako akabarikiwa kwa sababu ya moyo wako wa ukarimu. Sema amina. Matendo ya Mitume sura ile ya 28 mstari wa 7 hadi 10. Anasema karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa baba yake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Haleluya. Tunaangalia Paulo katika safari za kimisheni, Paulo katika safari za kitume. Wako katika merikebu, merikebu imeenda, mwisho wake wakajikuta kwenye kisiwa fulani. Paulo ametoka merikebuni pamoja na wale waliokuwa nao, akakusanya kuni, akaanza wakakoka moto, kwa sababu baridi ilikuwa ni kali na wamekaa juu ya bahari kwa muda mwingi wa kutosha. Sasa mtu mmoja akawakuta, akawakaribisha kwake. Karibuni ndugu zangu nyumbani. Tena Biblia inasema akawakaribisha kwa moyo wa urafiki. Unajua kuna namna mtu anaweza kaja kwako Akawa na hamu ya kukaa, au dakika chache akawa na sura ya kuondoka. Inategemea umemkaribisha na unaendelea kitu gani. Nafikiri ukimkaribisha mgeni lazima upate muda wa kuongea naye. Hivi utajisikiaje umekaribishwa na mgeni alafu wewe umekaa kwenye kiti, yeye anaendelea kuchati kama hakujui kama upo au haupo, yuko kwenye kuchati tu. Yaani akiongea mgeni unasema sawa sawa. Kwa sababu gani? Akili yako kila kitu kimeelekea kwenye kuchati kwenye simu yako, umesahau kama pembeni yako kuna mgeni. Atajisikia vizuri? Ila utakaposimamisha mambo yako na kuzungumza naye, atajiona amefika sehemu nzuri na atafunguka ya moyoni mwake. Sema amina. Atakueleza moja mbili, kwa sababu kwanza anaona unamsikia, pili anaona unamthamini. Kwa kuwa unamthamini, yuko tayari kuzungumza A to Z, na katika mazungumzo kuna mambo fulani unaweza kupata. Sema amina. Anasema walipoabiri kuondoka wakawapa zawadi kina Paulo. Nikupe siri ya zawadi. Unaijua siri ya zawadi wewe? Hujajua siri ya zawadi. Unapotoa zawadi labda kwa baba mchungaji hapa, labda suti yako au tai, au kwa mama mchungaji, unajua siri ya zawadi? Au kwa rafiki yako mpendwa, au kwa kiongozi wako wa juu, unajua siri ya zawadi? Siri ya zawadi katika kitabu cha Mithali 18:16 inasema hivi. Mithali 18:16, zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Narudia, zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Kwa hiyo hiyo zawadi yako inaweza kukupatia nafasi ndani ya moyo ya mtu fulani, na kila anapoiangalia ile zawadi anakumbuka fulani. Haleluya, haleluya. Unampaga na zawadi mtu gani? Je, aliye nacho au asiyekuwa nacho? Yoyote anapaswa kupewa zawadi. Akiwa hana mali unampa zawadi, akiwa ana mali unampa zawadi. Haleluya. Hivi tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja eh? Na zawadi yako inaweza kufungua mbaraka zaidi, kwa sababu zawadi yako kidogo, kwa sababu umempa mtu alivyo navyo, kwa zawadi yako ya upendo anaweza kufanya double double zaidi ya jinsi ulivyofanya wewe. Moyo wa ukarimu huwa unatoa. Pointi ya 4. Moyo wa ukarimu huwa unatoa. Labda kwa nini nalileta somo hili? Kwa nini naleta mahubiri haya? Ni kwa sababu ya siku ya leo. Tuna uzinduzi, lakini tuna changizo. Tuna changizo gani? Ya ujenzi. Si sawa baba mchungaji? Si sawa? Tuna changizo ya nini? Mwambie mwenzako tuna changizo ya ujenzi. Hicho hicho nacho Mungu atakubariki. Wangapi wako tayari kufanya kwa ajili ya siku ya leo kumtolea Mungu zawadi zao? Haleluya. Kwa moyo wa kupenda. Moyo wa ukarimu huwa unatoa. Kitabu cha Luka 6:38 inasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakacho wapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtapimiwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Katika kitabu cha Mithali 3, na kupeleka kwenye jiografia kidogo ya maandiko matakatifu kutokana na somo hili, ili nikukamatishe vizuri na neno hili, ili ujue kwamba watu wa zamani walitembeaje katika kumjua Mungu. Mithali 3:27-28 nasema, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Narudia, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kutenda. Unajua una uwezo wa kutenda jambo, acha roho ya kunyima, acha roho ya uchoyo, toa na Mungu atakubariki. Tunatamani sasa tunapoendelea, kanisa linapoendelea, na sisi tunapoendelea, Mungu aachilie mibaraka Ifikie stage mtu mmoja anaweza akagharimia jengo la kanisa peke yake. Haleluya. Peke yake. Nimepita huko Bagamoyo, unaona watu wa dini nyingine wanajenga, wananiambia unaona hii sijui tuite mosquito. Msikiti wao wameujenga, ametoa mtu mmoja. Lakini asifiwe Yesu, kuna watu hata sisi tumeona watu, mtu mmoja anakuambia tu, mchungaji nipeni ramani. Nyinyi nipeni ramani, mnataka ramani gani? Alafu tulieni. Alafu anakuja na wakabidhi funguo. Huyu mtu lazima Mungu ambariki. Sema amina. Nani anataka kuwa hivyo? Nani anataka kuwa hivyo? Wewe unataka? Unataka? Maana yake Mungu akufungulie milango mikubwa, mpana wa kufaa, biashara yako iende, kazini kwako kuende, hela zikatoke mashariki, magharibi, kaskazini zije kwako kwa ajili ya kujenga ufalme wa Baba. Haleluya. Haleluya. Moyo wa ukarimu huwa hauna choyo. Huwa hauna choyo. Mithali 21:26 nasema, kuna atamanie kwa choyo mchana kutwa, bali mwenye haki hutoa wala hanyimani. Yaani kuna mwingine anawaza uchoyo kuanzia anapoamka kumnyima mtu. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya sana. Anatamani uchoyo, akiona mtu moyo unaruka. Na upige hodi siku amechinja nyama na kicheko kimeisha. Sema ndugu yangu, mbona tukiwa kanisani unacheka vizuri? Kuna nini leo? Kuna nyama ya kuku ndani ya chungu. Ukimkuta amepiga tembele anakuchangamkia. Ukimkuta amepiga kisamfu anakuchangamkia. Ila tu ile kitimoto kasura kanabadilika. Acha uchoyo. Sema amina. Acha nini? Wenye haki hawanyimani. Amen. Unatoa kwa ajili ya mtu mwingine. Sema amina. Kitabu cha Luka 12:13, 15 anasema hivi. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Ingekuwa uzima wa mtu uko kwenye mali, yamkini matajiri wangechelewa kufa. Sawa jamani, eh? Lakini uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali zake. Yesu anasema jilindeni na choyo. Huyu ni mtu anamwendea Yesu. Yesu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ameleta injili, ameleta habari njema, watu watoke dhambini, watu watoke gerezani. Sasa mtu mmoja akaenda kumshtaki ndugu yake. Mambo ya ulisi yameleta vita sana. Mambo ya ulisi yameleta migongano sana. Baba ameacha maheka, ameacha flame, ameacha maduka. Labda mtu mmoja tu hataki kuwagawia wenzake, anataka kujimilikisha peke yake. Yesu akasema, hii shida ya hapa ni uchoyo. Shida ya familia hii imetawaliwa na uchoyo. Kila mtu hapendi mwenzake afanikiwe. Jilindeni na choyo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Tukijilinda na choyo, familia zetu zitabarikiwa. Nimefika pale Mwanza, nikapokelewa kwenye mji fulani, kwa nahubiri misheni ya mzee wetu, askofu wetu. Kaambia hubiri misheni nzima. Nikapokelewa na familia moja wapo. Hiyo familia imebarikiwa. Nikasema, nyinyi kwa nini wote mmepiga kitabu? Akasema baba alimsomesha mtu mmoja wa kwanza, na yule tena akamshika mwenzake, na huyu mwingine akamshika mwenzake, na huyu akamshika mwenzake. Kwa hiyo kuna daktari, sijui kuna wakili, kuna nani, kuna nani. Kwa hiyo hii familia ilijilinda na kitu cha unyimivu, cha ubinafsi. Hii familia ilitoka kwenye ubinafsi kuokoana. Leo kuna watu wamefanikiwa lakini hawawajali wengine. Mdogo wako anahangaika mjini, la wewe unavyo unamuona tu. Kwa sababu gani? Ni uchoyo. Amen. Kujilinda na nini? Na choyo. Kuna wengine wamesaidiwa mpaka wamefika sehemu fulani, ila wamewasahau waliowasaidia. Yusufu anasema, nakuambia mambo ya kimungu, utakapotoka kwenye jela hii ukaniseme vizuri kwa mfalme ili na mimi anitoe huko. Yule alipofika pale, kuna maandazi, kuna chapati, kuna nini, kuna nini, akamsahau Yusufu. Leo hii kuna watu wamewasahau wenzao, lakini kama umesahaulika, yupo Mungu hawezi kusahau. Vyovyote tu atakutoa. Sema amina. Haleluya. Yusuf, ndipo yule mtu akasema, nimekumbuka leo makosa yangu. Kuna mtu wa Mungu iko kule jela. Kuna mtu wa Mungu amefungwa. Kuna mtu wa Mungu yule ndo aliyenitolea neno la Bwana kwamba nitatoka. Mleteni. Alipotoka pale akawa mtu mkuu sana. Na kutakia wewe mtu mkuu sana. Sema amina. Haleluya. Andika faida ya moyo wa ukarimu. Fika hapo. So kabla hatujafika hapo, andika pointi ya mwisho. Moyo wa ukarimu huwa unajali kazi ya Mungu. Moyo wa ukarimu, hiyo ndio pointi ya mwisho kwenye kipengele cha kwanza. Moyo wa Mungu, moyo wa ukarimu huwa unajali kazi ya Mungu. Mungu awabariki wote mnaotoa kwa ajili ya mikutano ya Injili, kwa ajili ya vyombo vya mziki, kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Tunataka tuone hapa, sijajua kuna maono gani, sijajua, nisiseme sana. Sijui baba mchungaji anataka gorofa, sijui anataka nini, sijui anataka nini, sijui kanisa mnataka nini, lakini yale mlioyalenga ndani ya miaka 5 hii Mungu akayabariki sana. Amen. Ndani ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano itakuwa ni historia ndani ya mji wa Mpiji. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 tutasoma hapo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Moyo wa ukarimu huo unapenda kuifanya kazi ya Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza 29, tuanzie mstari ule wa kwanza. Biblia inatueleza hapa. Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, kama leo tumevyokusanyika hapa. Akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mwololo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu, hebu sema kwa uwezo wangu wote, nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu. Nasikia watu wachache wenye imani kubwa. Na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani na ya kila namna, na malimali tele. Sasa tulia, mimi niendelee. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hivyo, ya hiyo akiba niliyoiweka tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu na dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi za kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Ndipo wakuu Wa mbali za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao. Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dakoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono ya Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Sema amen. Tunahitaji baba yetu leo afurahi kwa furaha. Tunahitaji watumishi wafurahi kwa furaha. Tunahitaji washirika wa mali hapa wafurahi kwa furaha. Tunahitaji sisi wote tulioko hapa tufurahi kwa furaha kuu. Na ili tufurahi lazima tuguse mifukoni mwetu, alafu tuachilie sadaka zetu kwa Bwana. Hakika Bwana atatubariki. Wakati wa kipindi cha Hagai, watu wale walikuwa hawana time na ujenzi wa nyumba za Bwana. Walikuwa wao wanajijali wenyewe kuliko kujali nyumba ya Bwana. Watu wameshafanikiwa, nyumba zao ziko vizuri, kama ni vioo, kama ni malumalu, kama ni nini, lakini wanaposali hawapafikiri. Ndipo neno la Bwana likamwijia Hagai. Je, huu ni wakati wa nyinyi kukaa nyumba zenye mapambo wakati nyumba yangu inakaa katika hali ya uharibifu? Pandeni sasa mkakate miti mzilete, muone kwamba nyumba, utukufu wa kwanza, utukufu wa pili utazidi utukufu wa kwanza. Haleluya. Wale watu, Biblia inasema Mungu akaamsha roho ndani yao wakaifanya kazi. Aliwaambia, mnapanda lakini hamvuni, mnapata mshahara ila mnatia katika mfuko uliotoboka. Ninaposema mfuko uliotoboka, hiyo iko kiroho. Sawa? Unaweza kusema Mungu amesema mifuko imetoboka, ngoja nikakague niende kwa cheliani nikashone kamba 6 ili usitoboke. Bado kiroho utatoboka, kwa sababu hautendi sawa sawa na Bwana. Ili usitoboke lazima ujali kazi ya Bwana. Na kutoboka ni nini? Unapata ule mshahara, mambo lukuki yanakuja, yanapiga mshahara, huoni umefanyia kitu gani? Mshahara ukishaisha na yale matatizo yote yanaondoka. Ukipata tena ule mshahara wako, yanakuja mambo ya ajabu ajabu mengi, yanapiga mshahara. Ndio maana yake ya kuweka katika mfuko uliotoboka. Haleluya. Ila ukiwa na Bwana, Bwana anakulindia na mikosi, Bwana anakulindia na chuma ulete, utakuwa salama wewe kiafya pamoja na biashara yako. Tupungiane mikono. Tuko pamoja wapendwa. Faida ya moyo wa ukarimu. Tumalizie faida ya moyo wa ukarimu. Faida ya moyo wa ukarimu tumalizie. Nitakuwa na pointi tu chache. Nakimbizana na muda kwa sababu ya tukio la siku ya leo. Moja, mwenye moyo wa ukarimu anayejibitisha kupokea wageni mbalimbali na watumishi wa Mungu atapata thawabu. Nini maana ya thawabu? Thawabu ni malipo mema anayoyapata mtu kutoka kwa Mungu. Ukisoma Mathayo ile 10:40-42 anasema atakayewapokea ninyi amenipokea mimi, na atakayenipokea mimi amempokea aliyenituma. Na mmojawapo akimnywesha ngaa kikombe cha maji ya baridi, hakika thawabu yao haitawaondokea. Haleluya, haleluya. Nakwambia tunapoendelea kukaa hapa, usisahau wazazi. Kuna wazazi leo hawajui hata chapati. Ukimpa chapati Tanzania sahani ya Ulaya. Wewe uko tu machapati manyama mjini, wazazi wako hawana chochote, hawajui chochote, hawajapata hata 100 kutoka kwako, unafanya vibaya. Hata kama anavyo, wewe shiriki baraka za pale nyumbani, utabarikiwa huku mjini. Sema amina. Bibi yangu wakati naondoka ana miaka 103, amefariki akiwa na miaka 104.
Nikaenda Tabora, nikafika pale namwangalia bibi yangu, kumbe Mungu ameshanipa taarifa. Bibi yangu akaniombea, akaniambia nataka sasa. Aliongea kilugha, nashindwa nifanyaje hapo, ngoja. Namuomba muha mmoja aje atafasiri hapa kidogo. Muha mmoja aje atafasiri tu kidogo. Yaani leo ni baraka, naona kuna baraka nyingi hapa. Hayupo hata mmoja hapa. Wote ni wa Ulaya hapa. Njoo, njoo muha mmoja hapa. Uwe na kia kizuri, maana sisi tumezaliwa Tabora, vya vyetu ni vya Kiswahili Swahili, havieleweki kama anaongea na Kiha. Jamani, nikusi ukizaa watoto huku Ubongo hawaongei kilugha sana. Wapeleke kwenu wajue lugha yenu. Vernacular language lazima ijulikane. Yaani lugha uliozaliwa lazima uijue. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Bibi nikaenda nyumbani kwa bibi yangu. Sasa wewe unaongea kilugha, maana aliongea kilugha.
Okay.
Wewe unaongea kilugha cha Kigoma. Sema, nikaenda nyumbani kwa bibi yangu.
Ndelagiye imuhile wa bibi wanje.
Nikamkuta bibi pale yuko ametulia.
Ndamusanze bibi wanje atulie haya.
Nywele zake tayari zimeshakuwa nyeupe na umvi.
Inzwiri zake zali zili nyeupe ni bivi mu mutwe.
Nikapiga magoti, nikaongea na bibi yangu.
Ndela yaze na bibi wanje.
Bibi yangu akaniambia, mimi niko safari na kwenda mbinguni kwa Baba.
Bibi wanje alambwila, jewe ndi kwisafari hangena mwijulu wa baba.
Baki ubaki kwanza, unataka nikuombee nini?
Ugomba ndagusengera iki?
Bado ni kijana sijaoa hapo.
Bado ndali nkigikwelele ndalongoza.
Nikasema mambo ni mengi sana,
Ngamba magambo ni menshi cyane,
lakini kipaumbele changu ni kipi?
lakini jambo lyako ni rya he
Ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Sawa, tuendelee. Ndani yangu kuna waka moto wa Mungu.
Mu mutima wanje hari hahaka umuriro w'Imana.
Ndani yangu pana waka moto wa Mungu.
Mu mutima wanje hari haka umuriro w'Imana.
Amekuja kukusaidia, asante. Mungu akubariki. Amen. Pigie makofi, amejitahidi, mpigieni makofi. Maana nakumbuka hata Rwanda kipindi kile wametuchukua yule jamaa mmoja akasema twende kwangu. Yule mtu alionena kwa lugha ya kimalaika alinena ananifuata, akaja mpaka pale nilipo. Nakumbuka siku ile Rwanda akaniwekea mikono. Yule mtu ananena Kirwanda kimalaika, baadaye Mrwanda anadakiza, alafu anatafasiri Kiswahili anasema iyo maana ilimolagenda kuhanagula amalila tukiwa Rwanda, ilimo ilagenda kukukolesha mkihugu chanyu. Tafasiri kwa Kiswahili.
Alisema hivi kwamba huyu Mungu yuko anaenda analia analia.
No, no. Alimo alagenda kukuhanagula amalila nikiwa Rwanda kule.
Mungu atakupangusa machozi ambayo ukunalia.
Alimo alagenda kukukolesha mkihugu chanyu.
Yuko anaenda kwenye nchi yenu
No, kukutumikisha kwenye nchi yenu.
kukutumikisha kwenye nchi yenu.
Amina. Anaenda kukutumikisha kwenye nchi, maana hizi ni lugha ya Kibantu zinaingiliana ingiliana. Kukutumikisha kwenye nchi yenu. Nikatoka Rwanda nikiwa na furaha kubwa. Sasa nakuja kwa bibi yangu, ndio nasema unikuombeni, nikasema kipaumbele changu ni kumtumikia Kristo. Niombee, nataka kumtumikia Kristo.
Agamba ntya ndagusengere iki we nagamba ntya jewe kipaumbele chanje nukutumikira Imana.
Nikapiga magoti mbele ya bibi yangu.
Nchira ndapiga magoti mbele ya bibi wanshe.
Sasa mkalimani lazima aende sawa sawa na mhubiri. Nikapiga magoti mbele ya bibi yangu.
Nchira ndapiga magoti imbere za bibi wanshe.
Akaniwekea mikono.
Achira ransigira kwa maboko.
Akasema, jewe mpaye genda mwijuru kwa Baba.
Aragamba, agize je mimi naenda mbinguni kwa Baba.
Usigale ukolo kikogwa chimana mwintala yose.
Usigale urakora ikazi muri ntara yose. Ubaki unafanya kazi ya Mungu.
Hohose ugiye, siwakula mkono mkubafu.
Popote utakapoenda, Mungu umuweke kwenye mkono wa kulia.
No, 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 no. Bora hata yule sasa, lakini jitahidi, jitahidi wasikuangalie kwa mkono wa kushoto.
Hiba kulabe mukuboko kukubenke.
Wakuangalie kwa mkono wa kulia.
Bakulabe mukuboko kukulyo.
Mimi niko nakwenda.
Mimi jewe haye ngenda.
Akaniwekea mikono.
Achira ransigira kwa maboko.
Nibariki.
Achira lambariki.
Mwakani akafariki.
Achira lapfa.
Leo hii yule mwijukuu niliolelewa na bibi, niko hapa Mpiji Magohe, ninaachilia neno la Bwana kwa kila mtoto wa Bwana.
Je.
Sema amina.
Amen.
Tumetembea kuhubiri mikutano mbalimbali kwa huduma ambayo nimehubiri Tanzania. Pa sasa hivi kuna mashemasi wengi, kuna waimbaji wengi ambao wameokoka, mpaka sasa hivi kuna wachungaji kwa injili nimehubiri.
Amina.
Nampa Mungu utukufu.
Amina.
Nenda kakae. Mungu awabariki wakalimani wangu wote. Wapigieni makofi wakalimani wangu wote. Haleluya. Kwa yale yale maombi niliyoombewa, na leo tunaenda kwenye utukufu dabo. Leo tunawekewa mafuta tena. Haya mafuta yanatuendeleza kutuweka panapo nafasi ili tuipeperushe bendera ya Kristo Tanzania. Na hapa lazima kieleweke. Ndani ya parishi yetu kitaeleweka, ndani ya misheni yetu kitaeleweka, ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Oh, tutasema onjeni muone, wapo wapaka mafuta. Tena tunatumika nyakati za hatari, nyakati za mafundisho potofu, nyakati za mafundisho ya uongo. Hivyo hivyo wawapo watu wa giza, lazima wawapo watu wa nuru watakayefundisha neno la kweli, na watu wa kweli watalifuata neno la kweli. Sema amina. Haleluya. Nikamaliza kufungua yale matawi, nikakwenda Songea. Kule ndo kuna giza. Yaani mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, bado kuna giza nene. Na ukifanya kazi za umishonari, kuna wakati lazima ufanane na wao ili uendane na jamii ile. Lakini Paulo anasema kama mtu amekuja kwako hali nyama kwa ajili yake, na wewe usile nyama kwa sababu ya upendo. Kule ukiambiwa unaandaliwa samaki mchanga, usidhania ni samaki watoto, wanakuandalia tu panya unakula. Kuna aina tatu ya mapishi ya panya. Kuna ule tu anazabika, anakuangalia na macho hivi. Kwa hiyo unavunja kama mguu katika jina la Yesu. Au ule wanamkausha. Ngoja nisiendelee hiyo habari, ukaenda kijiji cha Kidahwe. Mungu atusaidie wapendwa. Ni Mtwara kule nani Liwale kule. Nilifika kuhubiri pale, kuna mchungaji mmoja anaitwa John Saka Ntiakila Milali yule. Alinikaribisha akasema, jamani tuna mgeni panya na panya anakula. Akasema huyu mama huyu mimi sija, yani ukamwambia mtu wa Kigoma wakadimbeva ni kama vile umemtusi. Lakini vyakula vyote ni vyakula Tanzania. Amen. Wewe kile unachokipenda wewe kula. Kama ni kenge, kama ni nyoka, kama ni nini, kama ni vyovyote tu wewe kula. Nilienda kuhubiri sehemu fulani, akatokea mhubiri mwingine na mimi hapo hapo, afu mimi natafuta kiwanja cha kanisa. Yule mhubiri akasema tunakuja kufungua kanisa, hakuna kula kitimoto, hakuna kula bata, hakuna kula sijui nini. Akamchanganya yule mtu. Akaniambia, na wewe mtumishi, kanisa lenu hamna kula hivyo. Nikasema unakula vyote. Yesu kwa kusema hivyo alivitakasa vyakula vyote, wewe piga na kingine kitu gani unataka kula? Akasema ah, kumbe hilo kanisa lenu zuri, nitakuja kwenye hilo kanisa mnakula paka na kitimoto. Haleluya. Ongeza makofi ya utukufu kwa Mungu wetu wa mbinguni. Baada ya hapo Bwana akanileta. Lakini kwa kutoka Tabora niliuza kitanda, niliuza magodoro, niliuza viti, niliuza vitu vya ndani kwa ajili ya kwenda kumtumikia Bwana. Kutoka Songea nikaja na begi tu kwa ajili ya Good Hope. Nikasema hivi vitu ambavyo nimeviacha huku, mchungaji atakayekuja atavitumia. Mimi naenda na mkono wa Bwana. Na kweli Mungu amekuwa pamoja na mimi. Sema amina. Mungu akamuinua mtu. Nimefika tukanunua viti, tukanunua speaker ya milioni, tukanunua power mixer nyumbani pale, vile vitanda nilivyoviuza kule Tabora, mtu mwingine akamuinua huku vitanda, godoro, sijui nini. Nikasema huyo ndio Bwana tunayemtumikia. Ana unapotoa kwa ajili ya Bwana, umeweka kwenye benki ya Bwana, hujapoteza. Ipo siku mbele ya safari utavikuta vikutangulia tena double double. Sema amina. Sema amina. Mtu mmoja amenitangazia kuuza kiwanja kwa sababu mtumishi, kwa kuwa ni wewe, tunaona utumishi wako hapa, tupe tu hiki kiwanja upate kujenga kanyumba hata vyumba vinne vingapi, tupe tu milioni 6. Asema mimi nilikuja kimishonari huku, hiyo milioni 6 itoke wapi? Itoke wapi? Ndio tunaanza kazi mpya hizi.
Mtu mwingine Mungu akamgusa mtu mwingine, sasa hivi zimelipwa milioni 4 na laki 1, akasema huyo ndio Bwana. Huyo ndio Bwana. Sema amina. Mungu kuna wakati anatufuta machozi kwa utumishi tunaofanya. Hata mke wangu amekaa kimishonari. Wakati anapo nipo ilikuwa tunachumbiana, ananipigia simu nasema niko mkoa fulani. Niko mkoa fulani, utakubaliana dada, nisije ukaonekana kama nimekuwa changamoto kwako. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Niko kwenye utumishi huku, niko huku. Sema niko tayari hivyo hivyo. Nikasema jina la Bwana libarikiwe, nimepata jembe. Maana kuna mwingine huo wito ni wa kwako, mimi sijaitwa. Ameshaona kuna kagumu fulani. Wewe tulia, ako kagumu katapita, utafurahi. Tena mwe mnatuombea, mnaombea na ndoa za mama wachungaji. Sawa jamani, eh? Mnaombea kwa sababu tumebeba mzigo mkubwa. Kuna wakati hata ukitaka kulala njaa au kula inakuwa ni siri yako, hata mwingine hajui, lakini wanakuona upo tu. Na hatumlalamikia hata mmoja, kwa sababu nikikulalamikia wewe nitakuwa nimefanya makosa. Wewe sio kwamba ndio umeniweka pale, aliyoniweka ni Kristo. Kwa hiyo inabidi nimtazame Kristo ili aguse watu. Amen. Mwambie mwenzako, umeisikia hiyo? Tukupeleke Lindi. Yaani kule ukiamua unakatiwa kata nzima au wilaya nzima, kuna kutoka kata nzima hakuna kanisa la kiroho hata moja. Kwa hiyo ukitaka ujiite askofu ni wewe. Leta majina tu hapa tukupeleke kule. Ila wanakuloga kwanza miezi 6 wajue kama umeitwa. Miezi 6 unalogwa kwanza mpaka wakishindwa wakiona haulogeki ndio upate mshirika mmoja mmoja kuja hapo. Nimeteketeza ntunguli kule Choma, kuna mantunguli sana, mpaka wakaniita kwenye redio moja pale ya Songea pale. Nikahubiri habari za maombi, nikahubiri, watu wakaanza kutoka sehemu mbalimbali. Alafu Bwana akasema wakati wa kukaa hapa umeisha, nataka Good Hope. Hapo kuna kituo, kuna roho za watu. Sema amina. Haleluya. Tumalizie malizie. Mtu mwenye moyo wa ukarimu amejaa matendo mema atajipatia nafasi nzuri ya kuurithi uzima wa milele. Mathayo 25:31-46 anasema Yesu atawakaribisha katika ufalme wake. Anasema njooni nyinyi mliobarikiwa, nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa uchi mkanivika mavazi, nilikuwa kifungoni mkaja kunijia, nilikuwa mgonjwa mkaja. Hongera wewe unaenda kuwaona wagonjwa hospitalini, unawahudumia watu. Nilikuwa mgonjwa mkaja kuniona. Ndipo wale wenye haki watasema, Bwana, ni lini ulikuwa mwenye mgonjwa? Ni lini ulikuwa kifungoni tukakuhudumia Bwana? Akasema, kadri mlivyomhudumia mmoja wa wadogo hawa, mlinihudumia mimi. Kwa hiyo unapomhudumia mwenzako, sio kwamba tumemtendea yeye, umemhudumia na Kristo. Sema amina. Sema amina. Na wale wenye wengine wa mkono wa kushoto atawaambia, ondokeni nyinyi mliolaniwa, kwa mwende kwenye moto wa jehanamu ulioandaliwa shetani na malaika zake, kwa sababu nilikuwa kifungoni hamjaja kuniona, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa uchi hamkunipa mavazi. Akasema, ni lini Bwana tulikuona tusikuhudumie? Kadi ambavyo hukufanya kwa ajili ya huyu mdogo hukunitendea mimi. Mtu mmoja akakabali anasema, alisema, Bwana, leo nataka nije uje nikuone nyumbani kwangu. Akasikia sauti anasema, Yesu nataka nikuone. Akamwambia, kesho saa 7 nitakuja nani nyumbani kwako. Yule mtu akaandaa masofa vizuri, akafagia vizuri. Saa 7 Yesu anakuja vizuri, sofa pale vizuri. Ile saa 7 kamili ilipo neti, kakaja kabibi kikongo kako hivi kanatetemeka, kanatetemeka. So, wewe usichafue kochi hili, toka. Nani, sogea pale, kaa pale, kaa pale. Yakobo anasema mmekuwa waamuzi wabaya. Akija mtu amevalia kwa namna fulani mtamtetemekea, lakini yule amevaa mavazi mabovu mtamwambia wewe kaa kule au kaa chini. Sawa jamani? Lakini pia Biblia inasema walikuwapo kwenda harusini. Si sawa? Bora ukae kiti cha nyuma alafu waje wakuchukue wakuweke kwenye kiti cha mbele, kutakuwa na utukufu. Kumbe unaweza kujipeleka mbele, umekaa kile kiti ni askofu ndio anakalia. Tuko pamoja? Bora ukae sehemu wewe wakuleta. Ukiletwa kunakuwa na utukufu. Ukisogezwa sogezwa, ukitupwa kule, kuna kaibu fulani kanakuja. Si sawa? Si sawa wapendwa?
Saa 7 ilipopita kale kabibi nataka kuondoka, ondoka, pita hapa, pita hapa, pita hapa, ondoka. Kuna watu wanapendelea watu. Sio vizuri kupendelea watu katika maisha ya leo. Hujui huyo unayemuona leo kachakaa, kesho utamuona vingine. Hao wanaokuona leo umechakaa, na kuambia na kutabiria katika jina la Bwana, kesho kesho kutwa hautakuwa hivyo ulivyosema. Amina. Haleluya. Bwana akuvishe heshima katika ibada ya leo. Anasema Yesu, mbona hujaja? Nimekuja umenifukuza. Kwa sababu gani? Alikuwa hana macho ya rohoni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na moyo wa ukarimu utajipatia nafasi nzuri na kutenda leo matendo mema. Lakini tunamalizia 4, mtu mwenye moyo wa kukaribisha wageni atapokea mpaka malaika wa Mungu, wajumbe wa Mungu pasipo kujua. Kwa niaba yako utasoma nyumbani Waebrania 13:1-3, Mwanzo 18:1-10. Pointi ya mwisho ya 5, faida ya moyo wa ukarimu na mwenye kutoa kwa moyo wa ukunjufu atapendwa na Mungu pamoja na wanadamu. Wakorinto wa pili 9:6-8. Utapendwa na Mungu na wanadamu watakupenda. Mwenye moyo wa kutoa, mwenye moyo wa kujali wengine, utapendwa na Mungu na wanadamu watakupenda. Sema amina. Aliyesikia neno hili na Mungu ambariki. Aliyesikia neno hili na Mungu ambariki. Sasa nimemaliza. Sikiliza yafuatayo. Kumtolea Mungu. Zaburi ya 55. Tunataka tumtolee Mungu sadaka zetu za agano. Pale misheni nilisema mimi natoa, Mungu anikumbuke nipate kiwanja Dar es Salaam. Na kweli Mungu ameanza kunishangaza. Bado tu kama milioni 1 na kingapi, basi watamalizia watu wengine. Amina. Huyo ameguswa hivyo, lakini kuna watu wengine watamalizia. Niliweka agano nikatoa pale mifuko ya simenti kadha wa kadha. Kwa kachangizo kangu kadogo nilikokuwa nako, Mungu akanikumbuka kwa upesi. Lakini nikamwambia mama mchungaji, na wewe chukua bahasha, Mungu akukumbuke katika, akukumbuke umesoma, akukumbuka katika nafasi. Akachukua bahasha na yeye, tukamtumikia Mungu. Mungu amemkumbuka na yeye tayari. Bwana asifiwe. Mungu amemkumbuka. Sasa nilisoma kifungu hiki na watu wengi walibarikiwa. Zaburi ya 55. Zaburi ya 55 inasema hivi: nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hiyo sadaka ya mchana wa leo tunataka tutoe ni sadaka ya agano. Hii ni sadaka ya agano ambayo itabeba hitaji lako ulionalo. Kama ni ndoa, kama ni unataka kuoa, kuolewa, utaandika moyoni mwako. Kama unahitaji kiwanja, utaandika moyoni mwako. Kama unahitaji kurekodi, utaandika moyoni mwako. Kama unahitaji utumishi wako Mungu aubariki, utaandika moyoni mwako. Kama unahitaji watoto, utaandika moyoni mwako. Amina. Kama unahitaji kufunguliwa katika magonjwa yamekuwa sehemu kwenye familia ya kitesa, unasema Bwana, natoa sadaka ya agano hii, Bwana naomba unikumbuke. Sema amina.